Comment positive zimekuwa ni nyingi sana kwa msanii Innoss'B kutoka Congo ambaye sasa hivi ana jina jipya, ni King wa Afro Congo. So aina ya mziki ambao amekuwa akiufanya to the fullest na ameshikilia hiyo na kufanya kupachikwa huo uking. Tunafahamu namna ambavyo amefanya Yope remix na Diamond Platnumz na kufanya pia Diamond kuwa nyimbo ambayo ana proud nayo sana, kwa sababu ndo nyimbo ya Diamond yenye views nyingi kuliko nyimbo zake zote, na ni nyimbo ya Yope remix featuring Innoss'B. So watu wamekuwa wakizungumza sana kuhusiana na Innoss'B, muonekano wake na namna ambavyo maisha yake yamebadilika sana, na watu wanazungumza kwamba maisha yamebadilika sana mara baada ya Yope remix. Innoss'B amebadilika, anaishi maisha mazuri, amenenepa na vitu vingine kama hivyo. So watu wamekuwa wakizungumza Diamond effect kwa msanii Innoss'B kutokana na namna ambavyo maisha yake yameweza kubadilika kiharaka sana. Haya ndiyo maisha ambayo anayaishi Innoss'B kwa sasa hivi akiwa Tanzania chini ya uangalizi wa CEO wa Next Level Music. Hapa namzungumzia Rayvanny ambaye ndiye ambaye amesababisha ujio wake wa kuja Tanzania sasa hivi, kwa sababu alikuja kwa ajili ya kurecord video ya wimbo wao ambao waliofanya kwenye album ya Sound from Africa unafahamika kama Kelebe. Lakini tumemshuhudia pia Innoss'B akiwa studio na Diamond Platnumz, so huenda kukawa kuna kitu kinafanyika baina yao, kama maajabu ya kwenye Yope ulivyoyashuhudia, na utashuhudia maajabu ya kwenye wimbo ambao pia umerekodiwa na Innoss'B na Diamond Platnumz kwa mara nyingine tena. So shuhudia maisha ya Innoss'B akiwa Bongo, alafu nawe pia utapata nafasi ya kuniandikia hapo kwenye uwanja wa comment umeona mabadiliko ya namna yoyote kama ambavyo baadhi ya mashabiki wamekuwa wakizungumza huko kwenye mitandao ya kijamii. Niandikie hapo na nitapita nayo as in day one nimekuwa nikifanya hivyo. Asante kwa DSTV, asante pia kwa wewe ambaye unaendelea kutufuatilia SamMisago TV kama chanzo chako namba moja cha habari. Usisahau ku subscribe kama hujafanya hivyo kwenye YouTube channel yetu, lakini turn on notification, utakuwa unapata habari zetu kila ambapo tunaziweka popote pale ambapo wewe upo. Bonyeza alama ya kengele iko pembeni hapo, ndiyo itakuwa inasababisha wewe kutufikia au kukufikia kwa ukaribu zaidi.
Azotia ye yote ye.